Mtazamaji wa Tumaini TV kupitia channel namba 470 king'amuzi cha Azam, unatupata vizuri kabisa kutoka Tabata jijini Dar es Salaam. Koleta Makulo hapa kwa niaba ya timu nzima ya Kahawa au Chai. Leo tumetembelea Mamlaka ya Mapato Tanzania, mamlaka muhimu sana katika ukuaji wa uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla wake. Kubwa hapa tunaangalia ulipaji wa kodi unavyochochea ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Ulipaji wa kodi unavyochochea ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo hapo ulipo, kama unategea kulipa kodi, basi unaturudisha nyuma, yaani unasababisha uchumi usuesue katika ukuaji wake. Kwa pamoja tukilipa kodi ipasavyo, basi tutaipeleka Tanzania katika viwango vingine vya uchumi duniani. Karibu sana, japo mimi ni mgeni leo nimekuja kwenu, lakini nakukaribisha katika kipindi.
Asante, asante, asante.
Kwa kujitambulisha.
Kwa jina naitwa Steven Atanas Kauzeni, ni afisa mkuu msimamizi wa kodi. Ndio.
Sawa. Kuna mtu pengine hajui kodi ni nini, anaweza kawa anajiuliza maswali huko.
Kwa kifupi na kwa lugha ya kawaida kabisa, tunaweza kusema kodi ni mchango wa lazima ulioko kisheria ambao unachangwa na raia yoyote mwenye kipato. Hilo neno kisheria ni la muhimu sana. Kwamba ni wa lazima na ni wa huko kisheria. Ndio.
Na umuhimu, pengine kuna mtu labda haoni umuhimu wa kulipa kodi licha ya kwamba ana kipato.
Kodi ni muhimu sana. Kodi kwangu mimi naweza kusema kodi ni uhai. Bila kodi hakuna taifa ambalo liko hai, ni taifa mfu. Taifa lolote ili liwe hai, hata tukisoma kwenye historia za zamani za machifu, uhai wa taifa lolote hapa duniani unatokana na kodi. Na kwa lugha ya kawaida kabisa, tunatizama na tunaona kwamba tunajenga mahospitali, tunajenga barabara, tunajenga madaraja, tunatoa mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, tunasomesha bure wanafunzi wa shule za msingi na sekondari. Yote hiyo ni kodi. Bila kodi hatuwezi kusonga mbele. Hata vile unavyoona kuna majeshi yako mpakani. Leo hii mtangazaji tunaongea hapa kwa sababu kuna amani.
Ndio. Ni kweli.
Ina maana kuna watu wanalala huko nje wakitulinda sisi. Hao wote wapo kwa sababu kuna kodi. Bila kodi wasingekuwepo na hizo kazi zisingefanyika.
Sawa, tukiangazia kodi za ndani kuna aina ngapi?
Kodi za ndani, idara ya kodi za ndani ndani ya Mamlaka ya Mapato Tanzania inakusanya kodi nyingi mbalimbali, lakini kodi kubwa inazokusanya ni kodi ya ongezeko la thamani na kodi ya mapato. Kodi ya ongezeko la thamani au inaitwa VAT ama kodi ya mapato ambayo inaitwa income tax. Labda tukianza kuizungumzia kidogo hii kodi ya mapato.
Ya mapato.
Kwa sababu hii kodi ya mapato ndio inakuja kuzalisha mtu akikua anakuja kwenye kodi ya ongezeko la thamani.
Ongezeko la thamani.
Kwa utaratibu wa serikali uliofanya, serikali imeweka utaratibu mzuri sana. Kwa mtu ambaye anaanza biashara ambaye ni mdogo na biashara yake ni ndogo kabisa, ambaye ana mauzo kati ya 0 mpaka milioni 4 kwa mwaka, huyu mtu anatakiwa kulipa shilingi 100,000 kwa mwaka mzima. Hiyo 100,000 inagawanyika mara 4. Ina maana analipa 25,000 mwezi wa 3, 25 mwezi wa 6, 25 mwezi wa 9 na 25 mwezi wa 12. Akipanda, akitoka kati ya milioni 4 na milioni 7, akaenda milioni 7 na 1, akatoka milioni 4 mpaka milioni 7 mpaka milioni 7, milioni 7 mpaka milioni 11, anatulipa 250,000 kwa mwaka.
Na yenyewe kwa awamu hivyo.
Na yenyewe kwa awamu inakuwa awamu 4 hivyo hivyo. Akitoka tena milioni 11 na 1 mpaka milioni 14 anatulipa 450,000 kwa mwaka.
Akishafikia milioni 14 tunamwambia wewe umekuwa. Kama umekuwa akanunue mashine ya EFD.
Oh.
Kwa hiyo akinunua, akishafika milioni 14, akishanunua mashine ya EFD ataenda mpaka atakapofikia milioni 100. Akifikia milioni 100 sasa tunamsajili kwenye kodi ya ongezeko la thamani. Kitu cha msingi cha kuangalia hapa, yule mtu ambaye alikuwa 0 mpaka milioni 4 tumesema analipa sifuri, huyo halipi kodi yoyote, lakini tunamsajili, tunampa namba. Akishafika milioni 4 na 1 mpaka milioni 7 ambayo huyu anatulipa 100,000, huyu anatakiwa kutoa risiti ya mkono. Sasa tunapoizungumzia risiti ya mkono, faida yake ni nini? Faida yake ni kwamba ukiwa uko kwenye kundi la milioni 4 na 1 mpaka milioni 7, kama unatunza kumbukumbu ambayo mojawapo ni risiti, utalipa 3% ya mauzo zaidi ya milioni 4. Ninamaanisha nini? Mfano, una mauzo ya milioni 5 kwa mwaka. Utachukua milioni 5, utoe milioni 4, ubakie na milioni 1. Milioni 1 unaipigia 3%. Ni shilingi ngapi? 3% ni 30,000. Kwa hiyo ataichukua ile 30,000 ataigawanya mara 4. Kwa hiyo tukichukua 30 tukaigawanya kwa mara 4 atalipa shilingi ngapi ngapi?
Kama elfu saba na pointi.
Kama 7,500. Unaona? Wakati huyu analipa 25,000 kwa awamu moja, huyu analipa 7,500. Nia na madhumuni ya kufanya hivi ni ili watu waweke kumbukumbu ili zisaidie katika makadirio ya pesa za watu. Ukifika milioni 14 na 1 utalipa 450,000 kujumlisha ziada ya milioni 14 ya mauzo ya milioni 14, unapiga pasenti 3.5. Mfano, mauzo yako ni milioni 15 kwa mwaka. Utachukua milioni 15, utatoa milioni 14, utapata milioni 1. Utaipigia mara 3.5% ambayo ni 35,000. 35,000 unajumlisha kwenye 450,000. Ndio kodi yako utakayolipa kwa mwaka. Utaigawanya mara 4.
Sawa, kama ndo kwanza unajiunga nasi, unatazama Kahawa au Chai, kipindi kinachokujia kutoka Tumaini TV channel namba 470, ukiwa unatupata kupitia kingamuzi cha Azam na tunapatikana Tabata jijini Dar es Salaam. Kahawa au Chai leo imetembelea ofisi za Mamlaka ya Mapato Tanzania, makao makuu ya ofisi za Mamlaka ya Mapato Tanzania, moyo au injini ya kichocheo cha ukuaji wa uchumi wa mtu mmoja mmoja kwa wale waaminifu na taifa kwa ujumla. Kubwa hapa ni kukufikishia elimu ya ulipaji kodi kwa kile unachokiingiza ili ukue na wewe ufikie level nyingine na uchumi pia unaweza kukua. Nipo na Steven akiwa anatupitisha katika eneo hilo la ulipaji wa kodi za ndani, tukiangalia kwa upana wake na namna gani basi mtu unaweza ukafanya biashara na ukachangia pato la taifa kwa kile ambacho unakiingiza. Nimeshajua vitu vyote hivyo, ni makundi ya walipa kodi sasa wa ndani.
Makundi makubwa ni mawili. Kuna walipa kodi wadogo kama ambao tulivyozungumza, na kuna walipa kodi wakubwa ambao hao wakubwa wao wanatengeneza mahesabu. Na wengi kama sheria inavyowahitaji na kama wanatimiza vigezo wanakuwa wamesajiliwa kwenye kodi ya ongezeko la thamani. Kwa hiyo hao ni wakubwa ambao malipo yao na wao pia ni makubwa vile vile ukikompea na ukilinganisha na hawa wadogo tu kwa tunawazungumzia.
Sawa. Kuna muda mwafaka wa ulipaji wa kodi. Tunaona ikifikaga miezi ya Disemba maofisa wa TRA wanakuwa kama vile wameamshwa Kuja kuhimiza watu, kuwakumbusha walipe kodi, walipe kodi. Pengine kuna ni lazima kulipa mwezi wa 12 au kuna wakati wowote mtu anaweza akalipa kodi?
Hapana. Ili kumwondolea mzigo mfanyabiashara, ndio maana serikali iliweka utaratibu wa kulipa kodi mara 4 kwa mwaka. Lakini mwisho wa mwaka unapofika mwezi wa 12, ndio wakati wa kulipa lile fungu la mwisho katika yale mafungu manne ambayo yalikadiriwa mwanzo wa mwaka. Kwa sababu mwaka wa kodi ya mapato tunasema ni mwaka, ni kalenda year, ni mwaka wa kalenda, unaanza Januari unaisha Desemba. Kwa hiyo tunapofikia Desemba kama sasa, ambaye hatakuwa amelipa fungu lake la mwisho, ina maana ataingia sasa baada ya tarehe 31 mwezi wa 12 ataingia kwenye riba na adhabu. Sasa mara nyingi tunapenda kuwakumbusha sana katika kipindi cha mwisho ili wasije wakaingia kwenye riba na adhabu, kwa sababu ile hela ambayo ataitumia kulipa riba na adhabu ni hela ambayo ingemsaidia katika kuboresha biashara yake, pia ingemsaidia katika kuwalipia watoto shule mwezi wa Januari.
Januari.
Kwa hiyo sisi tusingependa kuona ile hela sasa nairudisha tena TRA. Hapana. Ndio maana unapofika mwezi huu wa 12 tunawahimiza sana wamalizie ili waepukane na riba na adhabu.
Tulipe kodi kwa wakati kuepukana na riba na adhabu, kwa sababu ni inaweza tukaihesabu kama hasara, ni tofauti na kitu ambacho TRA au mamlaka ya mapato ilikukadiria. Imekukadiria kulipa kwa awamu 4 kukupunguzia ule mzigo ambao mwezi wa 12 ungeweza kuilipa yote, lakini iwapo unakaidi basi sheria inachukua mkondo wake. Tunapata mapumziko, tukirejea tutakuja kuiangalia sheria ya adhabu kwa wale wanaokaidi ulipaji sahihi wa kodi ya mapato, tukiwa tunaangalia kodi ya ndani. Tafadhali baki nasi.